Hujambo mtazamaji na karibu sana kwenye makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Ripoti ya shirika la NASCOP ya mwaka 2018 inaonyesha kwamba vijana 428,807 wa umri wa kati ya miaka 15 na 24 wanatumia mbinu za kupanga uzazi. 430,825 kati yao walio na umri wa kati ya miaka 10 na 19 walipachikwa mimba, huku 77 wakifariki wakati wa kujifungua. Vilevile, ripoti ya utafiti wa kitaifa kuhusu afya mwaka 2020 imeonyesha kuwepo ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya zinaa miongoni mwa vijana, huku ongezeko la idadi ya wasichana wa umri mdogo wanaopachikwa mimba ikiwa ishara tosha kuwa vijana wanashiriki ngono bila kinga na hivyo kuwaweka kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Jumla ya wanaoishi na virusi vya ukimwi humo nchini ni takriban milioni 1.5, huku asilimia 42 ya maambukizi mapya ama wakiwa ni vijana. Je, ni kwamba vijana hawajahamasishwa ifaavyo kuhusu magonjwa ya zinaa au ni swala la maadili? Ndio mada ambayo tunataka kuijadili hii leo, na leo studioni tuko naye Joab Kahasewa ambaye ni afisa wa mipango ya kukabili maambukizi ya HIV katika shirika la NAC. Karibu sana. Naam, tuko naye vile vile Mary Mugambi, meneja wa mipango ya kupima virusi vya HIV katika shirika la NASCOP, na vile vile tuko naye Doreen Mora, mwanaharakati anayepambana na unyanyapaa kwa wanaoishi na virusi vya HIV. Karibuni sana. Ni furaha yetu kuwa nanyi hii leo tuweze kujadili swala hili kwa sababu ni swala ambalo linatia wasiwasi sana.
Asante.
Iwapo maambukizi mapya yanachangiwa na vijana, ni kitu ambacho ni cha kutia wasiwasi. Tutataka kujua ni nini haswa kinaendelea. Na unajua katika makala haya kila siku ya Alhamisi huwa siko peke yangu. Upande wa pili tuko naye Rebecca Muiruri Mulure. Beki, mara ya mwisho kupimwa virusi vya HIV ilikuwa lini?
Zubeida, nikidhani ilikuwa mwezi wa Disemba mwaka wa 2017 wakati nilipokuwa nikijifungua. So kuna ile harakati kidogo mnachukuliwa na mume wako, mnapelekwa, mnapatiwa counseling kidogo, alafu mnakuwa tested. Kwa hivyo ilikuwa Disemba 2017. Na wewe je?
Na nadhani ni mara nyingi kama sisi wa kina mama, mara nyingi huwa tunapimwa wakati wa ujauzito. Sidhani huwa inaingia katika fikra za mtu yeyote kwenda kupimwa. Lakini mimi mwaka 2018 nilipimwa mara mbili. Nakumbuka hata mimi wakati huo nikiwa mjamzito nilipimwa hospitalini, kliniki ile ya kina mama. Alafu kisha hapa studioni pia nilipimwa wakati tulikuwa tukizungumza kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, nikafanyiwa ile test inaitwaje ile ya oral test, nikafanyiwa hapa studioni. Kwa hivyo nilipimwa mara mbili mwaka 2018, lakini kuanzia hapo sijapimwa tena. Sijui kama ni kwa sababu sijaona haja ya kupimwa ama ni kitu ambacho huwa hakiingia akilini. Leo umetuandalia nini upande wako?
Asante Zubeida. Hivi leo niko katika mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi, na nitakuwa nikiongea na vijana. Nimepata vijana barubaru hapa ambao nitakuwa nikiongea nao. Ukiangalia hizo takwimu, asilimia kama 42 ya yale maambukizi mapya ni vijana. Kwa hivyo watakuwa wananieleza mbona wanafikiria hizi takwimu zimeenda juu hivyo, na wanaweza kufanya nini ili hizi takwimu ziende chini na pia tuzuie maambukizi. Lakini ukiwa pale nyumbani kama kawaida, tunakuhusisha kwa kuuliza, ungependa kujipima au kupimwa hospitalini ili kujua hali yako ya HIV? Je, ungependa kujipima au kupimwa hospitalini ili kujua hali yako ya HIV? Na swali lingine ambalo tunakuuliza ni, umewahi kupimwa kujua hali yako ya HIV? Umewahi kupimwa kujua hali yako ya HIV? Swali lingine ambalo tungependa kuuliza na watu watupatie mchango wao ni, unadhani ni kwa nini kuna ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya zinaa miongoni mwa vijana nchini? Unadhani kwa nini kuna ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya zinaa miongoni mwa vijana nchini? Tutumie majibu yako kwa nambari 22155. Nambari hii haina malipo, nambari ya jumbe fupi 22155, na pia kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kioo cha hoja. Na hivi sasa vijana barubaru, tuanze nawe, jina lako?
Jina langu naitwa Vincent Buyo.
Vincent, umewahi kupimwa kuangalia hali yako ya virusi vya HIV?
Nimeipimwa kweli. Yeah.
Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Mara ya mwisho tangu COVID ianze, siwezi sema nimewahi rudi tena kupimwa. Manake imekuwa tu ni mambo ya COVID tu, tumekuwa tumeconcentrate, hatukupimwa mambo na COVID, kila kitu imekuwa ni mambo na COVID. Ile HIV tumesahau kidogo kweli
Ukiangalia sasa hivi kati ya maambukizi yale mapya, 42% ni vijana.
kweli.
Vijana wadogo kama nyinyi. Nieleze, unafikiria mbona kuna ongezeko hili?
Sawa, ongezeko hili inakuja manake unapata kweli COVID imekuja, imetuhangaisha, maisha imekuwa duni sana, hakuna mapato, hakuna kazi. Lakini sasa sisi kama vijana tunaamua sawa, wacha tuone ile kitu yenye italeta pesa kwa haraka, kisha inafanya tunajiongoza kwa yale mambo mbaya, alafu kisha tukishahusika kule tunapata madhara ya HIV kweli.
Mambo mabaya, unasema mambo mabaya, unaenda unasema unajihusisha na unasema nini, ni drugs ama nini ambacho unaongelea?
Sawa, hata kama ni drug, kuwa ushaendelea drug, unataka kule kitu yenye itakuchanganisha akili, manake akili kishachanganywa kule, unaendea unapata wale wasichana, unasahau kuvaa mambo na zile vitu za kujikinga kama condom, unajisahau kidogo kidogo, bado unapata ndio hiyo maisha imekuwa duni. Umeenda kule umepata mwanamke kuwa yenyewe anajua amehusisha ako na hiyo ugonjwa, anakuhitaji we, kama ashakuonyesha atakupatia 200, we kama kijana unajiongoza kule, unaenda naye.
Sawa. Kwa hivyo hali ngumu ya maisha. Asante sana Vincent. Naomba usonge. Jina lako?
Jina langu naitwa Kioko James.
Kioko.
Yes.
Kioko, umewahi kwenda kupimwa hali yako ya HIV?
Yeah, nilishaifanya mara mbili tatu. Nilipimwa last year.
Last year. Kuna ongezeko kubwa sana. Ukiangalia saizi ni 42% ya vijana ambao ya zile new infections, maambukizi mapya. Unafikiria nini ambacho kimechangia?
Chenye kimechangia sana, unajua sahii maisha imekuwa mangumu, alafu unapata wale wasichana wadogo wadogo wanajihusisha kwa yale mambo mabaya mabaya. Sasa unapata sisi kama sisi wazee, sasa ukikuja sisi kama hatuna pesa, sisi tunafanya hii kitu hivyo. Sisi tunafanya tu hivyo, hatununui hizi vitu, sisi tunaweka tu.
Kwa sababu hakuna hela za kununua kinga.
Hakuna hela za kutosha, hakuna hela za kununua kinga.
Sawa, naomba nisikize mwingine. Karibia hapa. Jina lako?
Jina ni Robinson Mwema.
Robinson. Unajua hali yako ya HIV?
Bado sijajua, sijapima hivi karibuni.
Kwa nini hujapima? Oh, hivi karibuni. Ulipima mwisho lini?
Mwisho nikiwa 2018. Yeah, nayo sipimangi kwa sababu nime abstain. Yeah.
Mbona unafikiria vijana ongezeko mbona idadi ya vijana ambao wako na virusi hivi imeongezeka? Unafikiria nini sababu?
Unajua kitu ya kwanza, kitambo kwa hii Kenya yetu sasa tulikuwa na awareness zilikuwa zimecreatiwa, alafu watu walikuwa wanapewa dangers kuhusu hizo magonjwa, na wakati kama huu sasa after hii pandemic imeingia huku kwa hii dunia yetu, imepatikana imekuwa gumu sana kucreate hizo awareness za kueducate vijana kuhusu haya mambo mabaya, kuhusu kujitosa katika anasa za hii dunia, na hiyo kukosa hizo awareness inachangia sana vijana kuingia kwa hizi kujitosa kwa hizi mambo mabaya zenye zinafanya ongezeko la ukimwi kupanda juu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ni lack of awareness.
Yeah.
Naomba niongee na yeye. Asante sana. Jina lako?
Jina langu ni Enoch Juma.
Nani? Kipchumba. Kipchumba Juma.
Juma Juma Juma. Na
Juma, unafikiria nini ambacho kinaweza, wenzako wameongelea hapa sababu, nataka unipatie, unafikiria nini ambacho kinaweza kupunguza idadi ya maambukizi mapya hasa kati ya vijana?
wazo langu naweza sema tujiepushe na ngono zisizokuwa na dhibiti, alafu pia tujichunge, tutafute shughuli za kufanya ambazo ni za msingi zenye zitafanya tusijipate kwa mambo kama hayo kila saa. Alafu wengi naona hatujapima, hatujajua hali zetu za HIV, so ni himizo langu kwamba sote tupite huko kwenye vituo na tujue status zetu.
Asante sana kwa maoni yako. Mwingine, karibia. Jina lako?
Mi naitwa Steve.
Steve, una prefer ile ya kwenda hospitalini ama unaweza kujipima nyumbani kuangalia hali yako ya virusi vya HIV?
Yaani unaenda hospitali unapimwa, ili unajua status yako.
Unafikiria nini ambacho kimechangia vijana ku ongezeko la virusi hivi kati ya vijana, miongoni mwa vijana?
Mi nafikiria kwamba kuna saizi unaona venye watu wamelegea sana juu ya corona. Vijana wengi hawako kwa makazi, wanajiingiza katika marafiki wabaya, ile pia pressure, unapata ushajiingiza katika zile vitu, unaona. So kuna ile nafikiria kwamba serikali inapaswa kuelimisha watu wote kuhusu ugonjwa wa ukimwi, kizingatia kwamba sasa wanashughulika sana na mambo ya corona, lakini wamesahau kuna ugonjwa wa ukimwi.
Ukiangalia takwimu ambazo Zubeida amesoma, kama 400,000 hivi ya vijana wasichana wadogo wamepata mimba, wanatumia family planning, kinga zile family planning, lakini pia kuna kama 400,000 bado na 30 ambao wamepata mimba kutoka mwaka wa 2018 hadi sasa, kufikia sasa. Ni kuonyesha kwamba vijana watumii kinga. Unafikiria kama vijana wanaogopa sana mimba kushinda HIV na magonjwa haya ya zinaa?
Mimi nafikiria kwamba hawana yale mafunzo. Unajua hata wazazi wanapaswa kuwafundisha ile venye unapaswa kufanya. So kutoka kwa wale marafiki wabaya wanaambiwa hakuna kutumia hiyo, haina ladha, si unaona? Kwa kuna ile wimbo yenye iliimbwa. Sasa wanafuata hiyo, wanajipata wamepata mimba, si unaona?
Okay. Asante sana. Wa mwisho kwa haraka, jina lako?
To Justus Kimeu.
Aha. Justus, unajua hali yako ya HIV?
Najua hali yangu ya HIV, lakini nilipimwa kitambo.
Kitambo ni lini?
2018 ndo nilipimwa ya mwisho.
Aha.
Yeah.
2018. Nini ambacho kimekusababisha usiende kuangalia hali yako tena?
Ni ile uoga pia, na pia unakuwa saa zingine unajipata una uoga kwenda kupimwa. Hiyo ndio inafanya sana sana usiende kupimwa. Unaogopa maybe inaweza kuwa uko nayo pia, hiyo inachangia sana tusiende kila wakati.
Aha.
Yeah.
Unafikiria nini ambacho kitawasaidia vijana wadogo kujiepusha na kuambukizwa na virusi vya HIV?
Kwanza ni watafute jambo za kufanya, kwa sababu ile idleness inafanya wafikirie mambo mbaya za kufanya kaa gono. Hiyo ni kitu inachangia sana katika hii ongezeko ya HIV AIDS. So naweza waomba kila mtu atafute jambo, vijana, ila kitu anaweza fanya support enaso, at least wakuwe na wako na jambo la kufanya, ndo wasifikirie mambo mbaya zinaweza fanya waingie kwa drugs zile zinaweza waletea waende kutafuta wasichana, kaa ni wasichana watafute wanaume wapate pesa, sio ama waingie kwa umalaya pia wajiuze.
Yeah.
Yeah.
Asante sana Kioko. Basi Zubeida, umesikia maoni ya vijana hawa. Ningetaka sana kuongea na mrembo msichana mmoja lakini sijapata. Hakuna yeyote ambaye nimepata hapa, nikidhani wako nyumbani. Basi umesikia kuna ile hali ngumu ya maisha, amesema kuna lack of information, ile tu hamasisho, wanasema hakuna hamasisho, corona imekuja, hakuna hamasisho tena. Na pia njia moja ambayo vijana wanaweza jiepusha ni kutafuta vitu ambavyo wanaweza jihusisha navyo, vitu ambavyo vitawasaidia kama ni biashara ama nini, wajisaidie, lakini wajiepushe na dawa za kulevya na pia kukaa tu ile bila idleness, ile hawana kitu cha kufanya, maanake hiyo ndio inachangia mambo kama haya. Asante sana Zubeida, kwako studioni.
Asante sana Rebecca kwa kauli hizo. Ni kauli nzito na nimeona wageni wetu wamekuwa wakifuatilia kwa kina sana, haswa hilo swala ambalo limeibuka kwamba hawawezi kumudu gharama ya kununua mipira ya kondomu. Je, ni kweli? Pia wakisema kwamba hakuna hamasisho. Je, ni kweli? Leo basi keti ndio tupate hamasisho. Leo nimeletewa dawa mara yangu ya kwanza kuziona na najua mara ya kwanza kwako wewe kuziona. Tutakuwa tukifunzwa kuhusu dawa hizi na ni kina nani wanastahili kuzitumia katika kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hii nimeelezwa kwamba inaitwa PrEP. Hii nimeelezwa kwamba inaitwa PEP. Na nimekuambia mwaka 2018 nilifanyiwa oral testing. Basi ndio hii. Sijui Mary ana nia gani kwa sababu amekuja pia na mtambo hapa unaitwa vendor machine. Pale Sitaki kusema sana. Subiri tuone kama Mary ameamua kuja hapa kunipima tena mwaka 2000. Una nia ya kunipima tena?
Wewe ndio utasema.
Kwa hivyo kaa tuelimishwe kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi na mikakati ambayo inawekwa kuzuia ueneaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Asanteni sana kwa kuja studioni kutuelimisha. Mmesikia vijana ambavyo wanasema kwamba wengi wao hawana hamasisho. Kwanza kabisa tunapoangalia kitaifa, hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi iko vipi? Takwimu za mwisho zilionyesha kwamba kulikuwa na takriban watu milioni 1.5. Sasa hivi hali iko vipi?
Hali iko hivyo, ni bado milioni 1.5. Tunao ambayo hawajui hali yao ya virusi. Kwa sasa tunao estimate ambao ni 300,000 ambao hawajui hali yao ya HIV, na ndio maana tuko hapa ndio tuweze kuwaeleza ili waweze kwenda wakapimwe ndio wajue hali yao ya HIV.
Na ndio sababu mmezindua mtambo huu kwa wale ambao wanaogopa kwenda kupimwa, labda ujipime kwanza ujue hali yako, sio?
Ndio. Kweli. Kweli.
Utatueleza zaidi kuhusu mtambo huu. Moraa, wewe binafsi kama mwanaharakati ambaye anahusika sana na vijana, labda kabisa kwanza tuanze kwa kusimulia kisa chako kwa ufupi. Tueleze Moraa, wewe ni nani na ulifikia wapi kuingia katika wanaharakati kuhusu masuala ya HIV?
So asante sana kwa kunikaribisha. Mimi kwa majina naitwa Doreen Moraa, na ni mwanaharakati na pia binti ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Nilizaliwa na virusi vya ukimwi
Naam.
mwaka wa 1992, na nina wazazi wangu wawili ambao wote wako hai, lakini ni discordant couple, ambapo mama yangu anaishi na virusi vya ukimwi na baba yangu hana virusi vya ukimwi. Na kwa ndugu zangu tuliozaliwa nao ni mimi tu ambaye niliyepata kuambukizwa virusi vya ukimwi.
Wewe ndiye mtoto wa mwisho katika.
No, mimi ndio mtoto wa tatu. Kwa hivyo like, ilikuwa familia, yani ni familia ambayo ina happen kuwa namna hiyo. Kwa wakati mwingine pia mimi naulizwa kwa nini ndugu wangu mmoja aliyefariki pia alipata virusi vya ukimwi, lakini yule wa mwisho kabisa hana virusi vya ukimwi. So nafikiri kuna wakati inafanyika ikiwa hivyo.
Kwa sababu nilitaka kuuliza, umewahi keti ukauliza wazazi wako, mbona mimi ndiye niko naye na ndugu yangu hana?
Ni kitu ambacho nimekiona kwa familia kadhaa. Kwa hivyo nafikiri ni kuna wakati labda by the time mamangu alikuwa anatuzaa mimi na ndugu yangu, maybe immunity yake ilikuwa imeshuka kwa kiwango ambacho angeweza kuzuia maambukizi kutoka kwake kuja kwa watoto.
Na katika maisha yako tangu utotoni, ulipogundua kwamba uligundua uko na HIV ukiwa na umri gani?
Wazazi wangu waligundua nikiwa na miaka 8, lakini waliniambia nikiwa na miaka 13.
Miaka 13. Hukujua hadi wakati ambapo ulikuwa na miaka 13.
Yeah.
Maisha yako yalibadilika vipi baada ya kujulishwa kwamba uko na virusi vya HIV, kutangamana na watoto wengine, kwenda shuleni, maisha yako yalibadilika vipi?
Kitu cha kwanza ni kwamba niliambiwa, ni daktari alipokuwa ananiambia, aliniambia kwamba usiwahi kumwambia mtu yoyote unaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ikawa ni siri yako. Na pia ndipo mwaka ambao nilianza madawa yangu ya ARVs rasmi, na before that sikukuwa na kunywa dawa zozote. Nilikuwa kwenye Septrin lakini hakukuwa na ARVs. So ni mwaka wa 2005 ndipo nilipoanza na nikaambiwa utakunywa hizi dawa for the rest of your life, na ikawa ni kitu ambacho wakati huo sikuona ikiwa big deal. Kwangu niliona hii ni nafasi ya mimi kutravel kwa sababu tulikuwa tunaenda hospitali karibu na nyumbani. So niliona hii ndio watu wasijue kwamba tunaishi na virusi vya ukimwi.
No, ndio watu wasijue.
So nikajua hii ni nafasi yangu ya kuwa na travel kila mwezi, na mamangu akinitoa pale hospitali anaenda ananinunulia chips, kuku, soda. Kwa hivyo kwangu hakikuwa kitu ambacho kilikuwa kina kuwa kigumu. Lakini sasa nilipoenda shule, unajua sasa pale boarding school unapata kwamba watu wanauliza hizi dawa ni za nini? Sasa huwezi ukawaambia kwamba ni za virusi vya ukimwi.
Kwa sababu kuna matron pale, ni lazima akuelekeze.
Exactly. Akuelekeza akwambie dawa zenyewe ni za nini. Sasa ikabidi tunazificha kuziingiza shule, na pia nikiwa pale shule nikiulizwa nasema ni za ugonjwa wa moyo, kwa sababu unajua ugonjwa wa moyo hakuna mtu atakunyanyapaa. Kwa hivyo ikawa hivyo. Alafu unapowaambia hivyo wanakuhurumia, wanakuambia jamani pole, unasikia vipi? Na sasa hivyo hujui any of the symptoms za ugonjwa wa moyo. So nikawa hivyo hadi nilipomaliza form 4, kila mtu alikuwa anajua kwamba nilikuwa na ugonjwa wa moyo na ndio maana nilikuwa nakunywa madawa.
Hebu shikilia.
Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi, tusimulie mengi zaidi ili tuone ni nini ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwa kisa chako, kwa sababu kuna wengine mtu akiambiwa kwamba kuna virusi anaona ndio mwisho wa maisha, ndio kifo.
Yeah.
Sasa wewe ni nini ambacho wanaweza kujifunza kutoka kwako? Tuko na Mary, tuko na Job pia kutoka NAC, atakuwa akitueleza mengi zaidi. Mtazamaji, endapo una swali lolote kuambatana na hali ya wanaoishi na virusi vya ukimwi humo nchini, tuelekezee. Wale ambao mnasema kwamba hamna habari, hamjahamasishwa, basi jukwaa ni lenu hili kuweza kujielimisha kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia subiri uone kama nitajipima tena leo kujua hali yangu hapa hadharani kwa mara ya pili, nikiwa mwanahabari wa kwanza duniani ama kupimwa hadharani kujua hali yake ya HIV, na kusihi usiende mbali.